Director Elishadai. E bwana, siku ya leo ni furaha hasa kwa wale wapendanao. Ya, hapa tuko kanisani. Okay, tupo hapa na hawa ndio maharusi wetu siku ya leo, kama mnavyoona wanamelemeta kweli kweli. Director Elishadai, kazi yangu ni kukuletea mambo mazuri kama haya. Bwana harusi, kwema?
Na kwema mzee wangu.
Uko salama kabisa?
Salama sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Mzee, tunaomba kidogo nyuma. Hongera sana.
Asante sana.
Mwamba huyu. Ni furaha sana pale unapofanya jambo na jambo likakubali. Tayari umeomba, Mungu amekupatia. Chombo hiyo hapo. Furaha yako ikoje?
Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Maana kwa furaha kubwa sana.
Unamshukuru Mungu kwa kila jambo. Eh bwana, bwana harusi ana furaha mpaka anashindwa kuelezea.
Siwezi kuielezea.
Chombo hii hapa, umefunga ndoa. Niliona unaingia kanisani hauelewelewi, lakini baadaye nikaanza kuona tabasamu linatoka. Nini siri?
Uwepo wa Mungu.
Mungu amehusika. Bibi harusi, bibi harusi. Kwa hiyo uko poa?
Niko poa.
Hongera sana.
Asante.
Mwamba huyu hapa, tazame. Mwamba huyu, tazame basi. Kuna kamba naye bwana. Ewa, hii imeenda. Uliomba na tayari Mungu amejibu. Sasa ni mwili mmoja. Furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa sana kwa siku ya leo, namshukuru Mungu tumemaliza.
Na niwape hongera, mmependeza na mnaendana kweli kweli. Ndugu yangu umejua kuchagua.
Asante sana.
Mtazame bibi harusi. Mwambie neno moja.
Nampenda sana.
Mwambie ajesikia. Mtazame sasa.
Nampenda sana. Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Nashukuru baba.
Naona ndugu yangu umeenda juu kweli kweli, umeshiba kweli kweli.
Kabisa, lazima msimamizi lazima awe na heavy kwa sababu ya kuwalinda watoto.
Hongera sana. Wow. Okay, hii ni furaha pale ambapo unaona watoto au vijana wenu wanakamilisha jambo kama hili la baraka. Huwa ni furaha sana kwa kila mzazi. Amini nyewe ni wazazi. Furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu matumaini yangu nilikuwa naomba sana Mungu hawa vijana wangu wapate ndoa takatifu, na kweli Mwenyezi Mungu aibariki na ndoa imeweza kuonekana kwa siku ya leo.
Wow. Tayari.
Mwenyezi Mungu ni mwema.
Kijana wako muite basi. Mbona bora tupa mgongo.
Mr. Steven Luka, nilikuwa sana na kilio kikubwa sana kwa ajili ya kubariki ndoa.
Baba imekuwa.
Sana.
Mama, tunataka neno basi. Sogea hapa, sogea hapa. Neno moja la baraka kwa vijana wenu. Sasa hivi wamefunga ndoa. Unaambiaje wanapoenda kuanza maisha ya ndoa?
Nawapongeza na nawaambia wakaishi kwa amani, wapendane mpaka pale Mungu atakavyowapenda.
Ujue umependeza.
Asante.
Milioni ngapi kutoka chini mpaka juu?
Milioni 70.
Milioni 70. Sasa mbona unacheka mwenyewe? Unamwambiaje?
Namwambia Mungu amsimamie apate matunda mema ili baadaye tuyatumie hayo matunda yatufae roho na Mimi furaha yangu nimefurahi siku ya leo kwa kumshukuru Mungu.
Kwanza wewe furaha yako ikoje?
Pia hawa ni watoto wangu wamefunga, ni watoto.
Wow, ni watoto. Wow. Hongera sana. Ni furaha sana mama, unapoona vijana wako wamekamilisha jambo hili la baraka. Amini ni wengi sana huwa wanapotea. Hongera sana.
Asante. Nasema aliyounganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe.
Kweli. Jamani, Mungu akubariki sana. Mwambie
Amina, amina.
tunataka neno moja kwa maharusi.
Maharusi hawa, nashukuru Mungu kwa kufunga harusi hii. Namshukuru Mungu sana, namwambia Mungu asante kwa siku ya leo, ni siku njema kwetu sisi. Sisi wasasi tumefurahi sana kwa siku ya leo, Mungu ametoa pekee.
Okay. Cheza, tunataka ucheze kikwetu, ule michezo ya kikwetu ile. Hamnajua mwanangu? Huko hamnajua. Tunataka ucheze sasa, tuonyeshe furaha yako kwa kucheza ile miziki ya kikwetu ile.
Mi ya kwetu sijui, ila najua kumshukuru Mungu tu.
Inaimbaje?
Nakushukuru e Bwana Yesu kwa karamu yako Bwana, kwa karamu yako ulio tujalia.
Wanachezaje sasa? Aha. Hongera sana.
Haya, asante.
Mwambie neno moja kakako.
Namwombea tu kwa Mungu waishi salama, wapendane na mke wake, wazae watoto, wawatunze vizuri, Mungu awajalie.
Unatisha sana.
Haya, amina.
Okay. Nani?
Naitwa Lemi.
Unasikaje kwanza kwa maharusi hawa?
Aliolewa ni mdogo wangu.
Aliolewa ni mdogo wako. Kwa hiyo tumepata nani shemeji?
Nimepata shemeji.
Wow. Unamwambia nini shemeji?
Nawatakia maisha mema kwa ujumla wote.
Sasa tunataka uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fasa.
Fasa.
Yes.
Wewe unasikaje?
Huyu ni best yangu kutoka Rombo. Tumekuwa naye kipindi cha utotoni, tumefanya mambo mengi sana ya utoto.
Umekuwa kweli?
Yaani hata tusijatarajia kama ni angeweza kufanya jambo kama hili.
Okay. Unamwambia nini wakati enda kwanza maisha ya ndoa?
Ninampongeza sana na ninamhasa kwamba wakaishi maisha ya undoa, maisha mazuri, ampende mke wake, wapendane tu hivyo, nawatakia baraka.
Ache ule utoto mliokuwa mkifanya.
Utoto umeisha, sasa ameanza maisha ya undani.
Ni utoto gani ambao wewe unaukumbuka hautaupenda kufanya kwenye ndoa?
Upendo wa utani sana tulikuwa tukikua kipindi tunakuwa wakati wa udogo, tunapiga wa baba, tunapiga hata wasichana.
Lakini da kama ndio huyu sasa hivi kaoa, sasa hivi ameanza maisha ya undani. Nampongeza sana ndugu yangu huyu.
Okay.
Yes.
Asante.
Amekaribia. Furaha yako ikoje wewe?
Furaha yangu nimependa sana watoto wangu kutoka utumwani.
Ngoja kushikie mama. Jamani.
Mungu ni mwema. Watoto wangu wametoka utumwani. Yaani na furaha kweli kweli.
Ni furaha sana kwa mzazi mtoto anapofikia jambo hili la baraka. Wewe kama mama, tumekuwa tukiona ndoa nyingi zikifungwa hazimalizi muda zinavunjika. Ni kitu gani wewe hautakipenda kwa watoto wako kikitokea?
Yaani nimependa sana na sitaki wafurugane hata siku moja. Yaani namwomba Mwenyezi Mungu, yaani kwa dhati yote, yaani wasigombane hata siku moja.
Wasigombane.
Na mimi nitawabeba mgongoni.
Piga kigelegele. Okay, na hivi ndivyo tunamaliza. Ni director Elishadai kutoka Elishadai Media. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Tukutane ukumbini, mambo bado yanaendelea. Bwana harusi, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Unatisha mzee. Watu wana furaha kwa ajili yako.
Asante, najua kabisa.
Tayari umeacha ubachela, umevuta jiko na tayari umetimiza agano.
Ndio.
Baba wewe. Piga kelele mwanaume.
Hey.
Ametisha sana.